Ndoto za Wakenya wengi zimeweza kukatizwa baada yao kuangamia katika ajali mbaya za barabarani kwenye eneo la Ngata katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea mjini Eldoret. Familia zimeachwa na majonzi huku zikiuguza machungu ya kuwapoteza wapendwa wao.
Saa kijana aliiona overtake hivi, trela naye inatoka juu hapo, ndio iliwamalizia.
Eneo la Ngata mjini Nakuru ndilo linalohusishwa na umiliki wa majina yanayotajika nchini Kenya, ikiwemo familia mbili ya marais wastaafu Uhuru Kenyatta na hayati Mzee Daniel Arap Moi. Gavana wa jimbo la Nakuru Bi Susan Kihika na aliyekuwa afisa wa mawasiliano wa Mzee Moi Bwana Lee Njiru ni kati ya watu mashuhuri wanaoishi eneo hili. Hata hivyo, la kustaajabisha ni kwamba mtaa huu haujulikani kwa sababu hii, ila umepata umaarufu kutokana na ajali mbaya za barabarani. Miaka takriban 5 hivi, eneo hili lisongalo kilomita 4 limeshuhudia ajali mbaya zaidi ambazo zimelifanya kugeuka kuwa kama kituo cha mauti. Mamia wameweza kupoteza maisha yao na wengine kubaki na majeraha mabaya baada ya kuponea kwenye ajali zilizotokea eneo hili lililoko kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea mjini Eldoret. Joseph Muhia ni kati ya watu waliopoteza jamaa zao katika mojawapo ya ajali iliyotokea mnamo tarehe 7 mwezi Aprili mwaka huu, ambapo alipoteza ndugu yake kwenye ajali iliyohusisha magari mawili.
On Sunday mwendo wa saa 11 my brother alikuwa anaenda upande wa Rongai, akaweza kugongwa na lori nyuma, Probox, ilikuwa aina ya Probox ya gari, ikamgonga nyuma na ikakuta lori mbele. At the same time alikufa on the spot, na hiyo wakapeleka gari yake kule, lakini lori ilihusika, ilikuwa kando hiyo ya mafuta, ndio hiyo imekuja tena imeua watu, na hapo mahali pamekuwa pabaya zaidi, vifo vinatendeka day by day.
Siku 3 baada ya ajali hii, ajali nyingine ilitokea kwenye eneo hilo iliyohusisha matatu na trela na kusababisha kifo cha watu 7. Joseph Nyangweso aliweza kupoteza wapo wake wawili, mmoja dereva na mwingine taniboi, waliokuwa wakielekea nyumbani kwao kaunti ya Kisii.
Unajua kutoka Baraka hadi Ngata Gate, hiyo barabara yote inaitwa black spot. Sasa kufikia pale juu Three Farm, kuna gari hapo imeharibika kanta. Sasa kijana aliiona kuovertake hivi, trela naye inatoka juu hapo, ndio iliwamalizia.
Halmashauri ya barabara kuu nchini Kenya imetaja eneo hili kuwa kati ya maeneo hatari zaidi nchini. Tuliweza kuzungumza na wenyeji wa Ngata wakiwemo madereva na wasafiri ili kuweza kupata picha kamili na kuelewa kiini cha ajali eneo hili. Brian Momanyi ambaye ni dereva wa matatu katika ruti hii anatueleza kile anachodhani ndicho kiini cha ajali hizi.
Sababu ya hizi ajali kulingana na wewe, kama dereva, nini imekuwa ikisababisha hizi ajali?
Yes. Barabara ni finyu, of which barabara inafaa iextendiwe ndio at least, yani hata ikiwa na lanes kadhaa ile side na kadhaa hii side, italeta itaavoidisha.
Mfanyibiashara Felista Nyanchera ambaye anamiliki kibanda kando ya barabara hii anatusimulia kile ambacho ameweza kushuhudia kwa muda ambao ameishi hapa.
Wakati wa mvua, mvua ikinyesha, barabara inateresa, gari ina slide inaanguka chini, tunastukia accident ndio hiyo. Kama juzi wameleta michanga wamejaza hapo kwa barabara, sasa barabara imekuwa ndogo zaidi. Tunaomba tu serikali iharakishe tutengenezee barabara.
Tunafululiza hadi mtaa wa Ngata Gate ambao ni upande wa pili wa eneo hatari na kumpata mkazi Isaac Lupere ambaye anawashutumu madereva kwa uendeshaji mbaya wa magari.
Hii barabara nimeshuhudia ni mingi sana, accident ni mingi, Dereva hapa ni careless, hawatilii maanani ya barabara.
Drivers wa matatu ndio mnachangia pia kusababisha hizi ajali. Labda unaweza kuelezea kwa njia gani madereva wanaweza kuwa wanachangia?
Hapo siwezi sema kwamba ni madereva wa matatu, manake madereva wa matatu wanaendesha kwa uangalifu. Hapo wale ambao unaweza sema ni trailer ambazo zinashuka kutoka huku zaja kwa mwendo wa kasi, pia hizo zaweza kuwa chanzo.
Victor Kemboi naye ni mwendeshaji bodaboda eneo hili, anatueleza jinsi mwanachama wao aliweza kupoteza maisha baada ya kugongwa na gari kwenye barabara kuu.
Hapa kwa hii stage yetu we are one of the victims, kwa sababu tulipoteza mmoja wetu hapa, one of our member kwa hii stage aligongwa na gari along this road na akaaga like kama mwaka moja na nusu, mwaka mbili saizi.
Kulingana na Bwana Kemboi, shida iliyokuwa ikishuhudiwa eneo la Salgaa inaonekana kuwa imehamia eneo la Ngata baada ya serikali kufanya marekebisho kwenye barabara kuu.
Pande ile ilitengenezwa vizuri, sasa hiyo makosa ikaanza ikakuja upande hii, kwa sababu pale wakati yenye ilifanyika pale ilifanyika jinsi inavyostahili. Barabara iligawiwa vizuri, kila kitu ilifuata, the full procedure was followed, the road was maintained, the road was all demarcation of the road was there. So ile shida ikasonga ikakuja upande ya kwetu.
So tulikuwa tunauliza serikali wanataka damage zinafanyika hapo Ngata kama ngapi? Kwa sababu hapo pa mahali kama wanajua ni hotspot, kwa nini hawajai kupa identify vizuri?
Kufuatia malalamishi ya wananchi, serikali kupitia kwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen iliweza kutangaza mikakati ya kuzuia ajali zaidi kuendelea kufanyika katika eneo hilo. Tuliweza kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya barabara kuu nchini Bwana Ndung'u Kung'u aliyetupa ripoti kamili kuhusiana na mradi wa ujenzi katika barabara hii ambao umekuwa ukiendelea kuanzia mwaka uliopita. Kwa taarifa aliyoituma kwa idara ya upekuzi ya Mtaa Wangu, Bwana Kung'u alisema ifuatavyo, nikinukuu: "Mikakati iliyoanza Julai mwaka jana inatarajiwa kukamilika Julai mwaka huu kama ilivyotangazwa hapo awali. Mvua kubwa ambayo ilishuhudiwa hivi majuzi kwenye eneo hili iliweza kusitisha kazi katika barabara hii. Hata hivyo, kazi zote zinaendelea kama ilivyotarajiwa na zitakamilika ndani ya muda wa miezi 12. Mradi huu utasuluhisha shida ya msongamano wa magari barabarani na hatimaye kuhakikisha usalama wa waendesha magari na wote wanaotumia barabara hii. Pesa iliyotengwa kufanikisha mradi huu ni takriban shilingi milioni 661." Mwisho wa nukuu. Huku tunaposubiri kukamilika kwa mradi huu wa serikali, ni matumaini ya kila mmoja, haswa wakazi wa Ngata, kwamba mikakati hii itatoa suluhu ya kudumu ili kumaliza janga hili la Ngata. Nikiripotia Mtaa Wangu, mimi ni Joseph Openda.